Ni katika ukumbi wa Masjid Aal Sheikh jijini Tanga tarehe 27 Agosti 2023. Taasisi ya Ansaar Muslim Youth Center kupitia Radio Ihsaan FM ilifanikisha semina ya wajasiriamali yenye kauli mbiu kujenga kipato kuwa mjasiriamali. Semina hii iliwakutanisha wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali wanaotamani kuchanua katika biashara na kujiondoa katika umaskini. Tukio hili la kielimu na kubadilishana uzoefu lilifunguliwa na Sheikh Abu Bakari Qasim ambaye ni mratibu wa elimu ya dini katika taasisi ya Ansaar Muslim Youth Center, ambaye alisisitiza umuhimu wa kujifunza katika kazi halali na kuepuka vyanzo vya kipato haramu kama vile riba na mengineyo.
Na ndiyo hivyo akamwambia Mtume sallallahu akamwambia huyu Ansari kwamba hadha khairul lak, ni bora ili kupata hii shilingi 10 au kupata kitu kipato kidogo kwa kazi ambayo unaiona ni ndogo, lakini ni bora kuliko ni kutoka kwenda kuomba. Kwa hiyo maana yake aliona kwamba ili mtu aweze kutoka kwenye haya matatizo ya kwenda kuomba, ya kwenda kujishughulisha na kazi ambazo hajaridhia Mwenyezi Mungu, kuingia kwenye riba, ni kufanya kazi ya mkono wako, kutoa, kutafuta riziki kwa jasho lako, ambalo itakuwa wewe unajitahidi kwenye kupata riziki ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo hili lina asili Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa nasikia mmeweka katika kuwafundisha watu tena kwa amalia, na ndiyo kazi walifanya amalia hii ya kufundisha huyu mtu, kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jinsi ya kupata riziki. Kwa hiyo lina asili na hili linatakikana katika Uislamu, watu kujifunza kuwa na wanaweza kutafuta riziki zao kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala zilizokuwa za halali.
Washiriki walipata fursa ya kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali. Miongoni mwa maarifa waliojipatia ni pamoja na kutengeneza sahani za dongo, sabuni za mche na za maji, kutengeneza batiki, kilimo cha uyoga chumbani na kutotolesha vifaranga kwa kutumia maboksi.
Nawaambia watu wanaosikia taarifa kama hizi kwa siku nyingine, basi wapupie, kwa sababu kunapatikana kheri, kuna kujiondoa katika hali ya umaskini uliokuwa nayo, ukawa ni mjasiriamali mwenye kuweza kutengeneza kiwanda chako mwenyewe nyumbani kwako, na mambo mengine yakawa yanakwenda sawa sawa.
Semina ilizidi kuwa na athari kubwa, huku washiriki wakishirikishana uzoefu na mawazo. Washiriki wa kike pia walionyesha hamasa kubwa na matumaini makubwa ya kuwa wajasiriamali wenye mafanikio.
Nashukuru nimepata kitu, nimejifunza utengenezaji wa sabuni ya maji, nimejifunza utengenezaji wa sabuni ya mnara, nimejifunza utengenezaji wa sahani za dongo na mabatiki. Nawahusia watu wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu ukipata funzo kama hili unaweza ukajiajiri hata wewe mwenyewe nyumbani. Unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe nyumbani na ukaajiri na watu wengine, kwa sababu utengenezaji sio mwepesi. Kwa sababu kuna maandalizi mpaka uje uandae kitu kitokee, lazima uajiri na wenzio, sio wewe peke yako.
Akitoa hotuba ya kufunga semina hiyo, afisa masoko wa Radio Ihsaan FM Al-Akhi Mahiri Akida aliahidi kuwa juhudi za semina kama hizi zitaendelea kwa lengo la kuwajengea uwezo wajasiriamali na kusambaza maarifa ya ujasiriamali ikote nchini.
Leo tuko Tanga mjini, kesho kutwa tunaenda Muheza, kesho kutwa Pemba, lakini Tanga mjini tutakuwa na semina endelevu ambazo zimeandaliwa na taasisi ya Ansar kupitia Radio Ihsaan. Kwa hiyo kwa changamoto zile ambazo zimejitokeza tunaomba radhi jamani, mmetusamehe.
Tukio hili limeonyesha umuhimu wa elimu na mafunzo katika kujenga jamii ya wajasiriamali wenye tija na kujituma katika kujikwamua kiuchumi. Kwa mamia washiriki waliohudhuria semina hii, ilibaki kuwa kumbukumbu ya mwanzo wa safari yao ya kuelekea katika mafanikio na ustawi wa jamii. Nikiripoti kutoka katika ukumbi huu wa Ali Sheikh, barabara ya 6 katika jiji la Tanga, ni mimi Hassan Sima, Ihsaan TV.